Watumishi watatu wa kituo cha afya Magugu wilayani Babati mkoani Manyara ambao ni afisa tabibu, afisa muuguzi msaidizi wa mteknolojia wa dawa wamesimamishwa kazi kwa kushindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo ili kupisha uchunguzi wa tukio la mkazi wa Magugu wilayani Babati Juliana Obedi mwenye umri wa miaka 44 kupoteza maisha kwa kucheleweshewa huduma baada ya kushindwa kulipa shilingi 150,000. Uamuzi huu umefanywa Disemba 18 mwaka huu na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Babati baada ya kupokea taarifa ya tukio hilo kupitia mitandao ya kijamii ikionyesha familia wakielezea namna ambavyo mwanamke huyo aliyeng'atwa na nyoka kufariki dunia baada ya kufikishwa kwenye kituo cha afya Magugu na kucheleweshewa kupata matibabu kwa tuhuma za kukosa shilingi 150,000 kwa ajili ya kugharamia matibabu hayo. Pamoja na changamoto iliyojitokeza ya mgonjwa huyo kucheleweshwa kufikishwa katika kituo cha afya masaa takribani 6 baada ya kung'atwa na nyoka, huku mkono wa kulia uliong'atwa ukiwa umevimba na kubadilika rangi, ikiashiria tayari sumu ilikuwa imemwathiri sana mama huyo. Wataalamu hao wa afya walipaswa kumpatia kwanza mgonjwa huduma zote stahiki kwa dharura na masuala ya malipo yangekamilishwa baadaye, imeeleza taarifa ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Babati. Uchunguzi wa tukio hilo unaendelea kufanyika kwa ushirikiano wa timu ya wataalamu wa halmashauri, mkoa na mabaraza ya kitaaluma, na hatua kali zitachukuliwa kwa wote watakaobainika kuwa na hatia katika tukio hilo. Vilevile, halmashauri inaendelea kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za kiafya. Pia imetoa wito kwa jamii mara wanapopata dharura za kiafya zinazohitaji matibabu ya haraka kuwahi kwenye vituo vya kutolea huduma mapema bila kuchelewa. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.